Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mwalimu mkuu ambaye unasimamia madrasa hii pamoja na walimu wenzako, ndugu majaji mliosimamia mashindano ya Qurani kwa siku ya leo, ndugu wazazi na walezi mlioshiriki kuja kuwaunga mkono vijana wetu, ndugu wanafunzi na waalikwa wenzangu wote, mabwana na mabibi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutupa uhai na uzima na kutuwezesha siku ya leo kujumuika mahali hapa kwa ajili ya kuendeleza neno na kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qurani tukufu. Ndugu zangu viongozi na wanafunzi, leo nilipaswa kuja mapema kidogo, lakini ratiba ikawa imenipangia na jambo jengine mahali pengine. Lakini nikasema kwa kuwa mwaka jana sikuwahi, basi mwaka huu hata kama nitakuta karibu na mwisho nije. Na nashukuru alhamdulillah nimewahi. Kwa hiyo kwanza niwashukuru pia nanyi kwa kunipa fursa na heshima hii kubwa ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu. Ni muhimu kwetu na muhimu kwa dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu, mashindano ya Qurani ni moja katika mambo mema ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaridhia, lakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia kuwa tushindane baina yetu kwa lengo la kujenga au kujijenga na kujenga umma wa Kiislamu. Yako mashindano ya michezo mbalimbali ambayo huwa yanapata wafadhili wengi tu, lakini pia yapo mashindano ya Qurani ambayo mara nyingi hayapati wafadhili sana. Mtu ukimwendea ukimwambia na mashindano ya Qurani naomba utoe mchango wako, basi anajiuliza mara mbili. Lakini ukimwambia na mashindano ya mpira naomba utoe mchango wako, hajiulizi sana, anatoa mara moja. Kwa hiyo kwa nini nimeanza na hilo? Nimeanza na hilo kwa kujua, kujali na kuthamini mchango wa walimu wa madrasa katika kuendesha Uislamu. Na hili nalisema na nimekuwa nikilirudia kila ninapopata fursa kwamba walimu wa madrasa wana nafasi kubwa katika kuendeleza Uislamu, kwa sababu ili upate msimamizi mzuri wa msikiti, basi kwanza mwalimu wa madrasa awe ametenda kazi nzuri ya kuandaa wasomi wazuri wa dini ya Kiislamu. Ili uweze kupata washindani wazuri wa Qurani kama walivyofanya wanafunzi wetu, basi tunahitaji kuwa na mwalimu mzuri wa kuandaa wanafunzi wa kuja kushindana katika Qurani. Lakini mara nyingi walimu wa madrasa tumekuwa tukiwasahau kidogo. Hili linatugusa hata sisi wazazi na walezi baadhi yetu, kwa sababu tunapoombwa mchango wa watoto wetu kwa ajili ya ile ada ndogo ya kumfanya yule mwalimu wa madrasa walau apate cha kuacha nyumbani wakati yeye anaendeleza dini ya Kiislamu bila ya malipo huku, basi tunachelewa kulipa. Lakini ukiambiwa mwanao anafanya mtihani mwezi ujao kule skuli, utajihimu mwezi huu wewe umeshamlipia ili asizuiliwe kufanya mtihani. Hatusemi kuwa hayo hayana maana au si bora. Hayo yana maana na ni bora kwa matumizi yake na mazingatio yake. Lakini na hili ambalo leo hii limetukutanisha lina maana zaidi na ni bora zaidi, Kwani matumizi yake ni ya hapa duniani na kesho akhera. Hivyo wito wangu kwa wazazi na walezi kwenye jambo hili, tuendelee kuunga mkono walimu wa madrasa na madrasa zetu ili ziweze kufanya vizuri na hatimaye watoto wetu na dini ya Kiislamu iweze kuendelea vizuri. Ndugu zangu Waislamu, mimi nilivyoalikwa nilikuwa na dadisi mambo mbalimbali, na nilivyokuwa nikidadisi nikawa nimeona hapa, maana nilikuwa nasoma pia na haya yaliyoandikwa huku nyuma yangu kwamba madrasa imeanzishwa mwaka 98 mpaka leo ni karibu miaka 26 toka ianzishwe. Ni muda mrefu. Maana yake kuna watu wengi wamevumilia magumu ndio tukaweza kufika hapa. Lakini pia nikaambiwa kwamba hili kumbe pia ni tawi tu la hiyo madrasa, maana nimeona mahali pia kwenye haya maeneo kumeandikwa Magogoni, na hapa tuko msikiti mzuri. Nikaambiwa hili ni tawi, madrasa mama ilianzishwa huko Magogoni, lakini kwa sababu msikiti mzuri unazidi kuwa mzuri, basi ikaonekana kuna haja ya kuleta na huku tawi la madrasa hiyo. Nawashukuru na kuwapongeza sana waliofikiri jambo hilo na kuleta madrasa katika eneo hili, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa kila lenye heri. Lakini jambo jingine nikauliza, hivi hizi gharama na zawadi zinapatikanaje? Nikaambiwa wallahi, hapa ndo niliposikitika. Zawadi maana yake mtoto, mzazi wa mtoto ndo atachangia zawadi ya mtoto wake. Lakini gharama za uendeshaji lazima tunajipiga piga hivyo hivyo tu tena ndo tuweze kwenda. Kwa kweli yamenigusa yote. Yamenigusa yote mawili, na yote mawili ni makubwa. Sasa mwaka huu nadhani zawadi zimeshapangwa na gharama zimeshatokea. Na nimeambiwa kwamba kwa siku mbili hapa inatugharimu karibu milioni 4 kuandaa hii shughuli tu. Sasa mimi nataka niwaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na bahati Sheikh Omar yupo hapa, tuko karibu, na mimi nitachangia mambo mawili. Moja, gharama hizi za milioni 4 inshallah na mimi nitachangia milioni 2. Allahu Akbar. Na zawadi sikuwa nazijua shilingi ngapi, ila nitajua tu hicho kima, wengine 50,000, wengine ngapi. Kwa hiyo nazo hizo pia nitachangia milioni 1, kwa itakuwa jumla milioni 3. Kwa hiyo hizi inshallah naamini kwa mwakani tunaweza tukafanya kwa wepesi kidogo kuliko tulivyofanya mwaka huu. Lakini la pili ni niseme tu au niwaambie tu walimu wa madrasa hii kwamba nitazungumza na mwenzangu Sheikh Omari tuone hizo changamoto, kwa sababu kwa bahati mbaya risala sikuisikia wala sijapata nafasi ya kuisoma. Kwa hiyo sijui kuna nini. Nitatizama kilichomo kwenye risala kwa sababu naamini hicho ndo changamoto yenu. Nami nitajitahidi kutafuta wenzangu tuweze kusaidia ili tuweze kuyatatua hatua kwa hatua. Ndugu zangu Waislamu, katika hili mimi nimekuwa nikiwapa moyo walimu wa madrasa. Kwa bahati wiki mbili zilizopita tulikuwa tunafunga mafunzo ya walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti kwa wilaya yetu ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Na miezi miwili nyuma yake nilipewa fursa pia ya kuwa mgeni rasmi kufunga mafunzo kwa walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti kwa wilaya Kaskazini A Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mahali mote humo na hapa pia naomba nirudie. Ni kweli kwamba walimu wa madrasa kwa sasa hawalipwi. Lakini yapo mambo serikali yetu inajitahidi kuona angalau hayo ya awali ya msingi kwa upande wa dini ya Kiislamu yanatendwa. Na miongoni mwa mambo hayo, moja, ofisi yetu ya mufti. Tuna mufti mkuu wa Zanzibar na uongozi mzima na huduma zao zote. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inahudumia kwa 100%. Lakini pia tuna ofisi yetu ya kadhi mkuu wa Zanzibar, kwa maana ya mahakama za Kiislamu. Ofisi hii nayo na uendeshaji wake serikali yetu inahudumia kwa 100%. Na tunayo ofisi yetu ya tatu inaitwa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Nayo pia ofisi hii serikali yetu inaihudumia kwa 100%. Hii ni hatua, kwa sababu wapo Waislamu wenzetu katika nchi zao au maeneo yao hata hiyo ofisi ya kadhi pengine hawana, lakini sisi tunazo na zinahudumiwa. Alhamdulillah, ni hatua kubwa. Na kwa sasa serikali yetu tunashukuru, alhamdulillah. Mimi nimepita barabara hii nilokuja. Nakumbuka nilipita hii kwa mara ya mwisho wakati niko mkoa huu huu. Ilikuwa imeishia kule juu kabisa kule karibu na Kijito Upele, halafu ikaenda na Magogoni huku ilikuwa haipo. Kwa hiyo kwa sasa serikali yetu inaendelea kujenga miundombinu mingi ya maendeleo, ambapo hii ukiitazama katika macho ya kawaida huioni kuwa ina mnasaba na maisha ya kawaida ya mwananchi. Lakini mimi nataka nikuambieni, hayo yote yanayotendwa yana mnasaba na maisha yetu na uchumi wetu wa kawaida, kwa sababu ikiwa ni barabara itaturahisishia kufika tunakokwenda au kusafirisha tunachopeleka, na itatuokolea muda. Ikiwa ni maji tutayapata kwa wakati mahali tulipo, na itatupunguzia gharama na muda. Ikiwa ni skuli itaturahisishia watoto wetu kwenda kusoma na kusaidia watoto wengi zaidi kupata elimu nzuri. Ikiwa ni afya itatusaidia vile vile kupata huduma zetu za kiafya kwa haraka na kadhalika na kadhalika. Kwa nini nimetaja hayo? Nimetaja hayo kwa sababu mimi binafsi ninayo ndoto kwamba iko siku ndani ya nchi hii ya Zanzibar, kama zilivyo nchi nyingine duniani, walimu wa madrasa watalipwa mshahara kama wanavyolipwa walimu wa skuli, insha Allah. Kwa hiyo hili nimelisema kwa sababu kwa sasa uchumi wetu umejikita zaidi kwenye kuweka miundombinu. Ikimaliza hii miundombinu, maana yake tunarudi kwenye nini? Mambo madogo madogo yaliyobaki, ambapo katika hayo tukiwemo na sisi walimu wa madrasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni jambo la msingi na la muhimu sana, na kwa kweli elimu yetu ya dini inahitaji kukuzwa siku hadi siku. Ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja kwenye mashindano ya Qurani. Niliyazungumza katika sura ya gharama na nikazungumza katika mwelekeo kwa walimu wa madrasa. Lakini vile vile mashindano ya Qurani yana mchango na msaada mkubwa sana katika kuhuisha Uislamu wenyewe, kwa sababu tunajenga jamii ya Kiislamu yenye uelewa. Maana ukitazama kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, wakati mwingine unatokwa machozi, unakuta watu wanavyoisoma Qurani, unasema dah, kumbe tuko mbali sana sisi. Kwa sababu mtu anaisoma Qurani, unajua kwamba kuanzia aliyemfundisha yeye na yeye mwenyewe wote inaonekana hawakuifahamu Qurani. Ukitizama, na nadhani tunaona, na wako wengine si tu kuisoma Qurani, kuna baadhi ya nchi atakusali mpaka leo wanaswali kwa lugha zao za asili kwa sababu hawajui kusoma Qurani. Kwa hiyo sisi tuko mbali. Sasa utaratibu huu wa kuendelea kuhifadhi Qurani, kwanza ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusoma Qurani kwenye karatasi, kwa sababu alikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini alihifadhi Qurani yote kifuani kwake. Kwa hiyo kila tukiendelea na hili, maana yake tunaiga na kufuata mwenendo mwema wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, tunaifanya dini ya Kiislamu kuendelea kuhudumu kwa muda mrefu na kuendelea kupata waumini wengi kuliko dini nyingine, kwa sababu tunairithisha na kuipanda kwa vizazi na vizazi. Kwa hiyo walimu mnapata baraka nyingi kwa hili, lakini pia na watoto wetu wanajengwa katika maadili mema na Uislamu unaendelea kuwa imara siku hadi siku. Nadhani leo tumekuwa pia tukishuhudia watu wengi duniani wamekuwa wakisilimu siku hadi siku, kwa sababu Qurani kadri inavyoenea na kuzagazika duniani, watu wanapata ukweli kuhusiana na imani. Kwa sababu nadhani dini ya Kiislamu, ambapo kitabu cha Qurani ndio kitabu kinachosimamia na kuongoza, ndiyo dini pekee na kitabu pekee ndani ya Uislamu na dini nyingine zote ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema kwa kuridhia kwamba dini ya Kiislamu ndiyo dini pekee anayoitambua. Mwenyezi Mungu ndo alosema hivyo, na ndiyo dini pekee ambayo ni ya haki. Hayo kasema Mwenyezi Mungu. Sasa watu wameanza kuyaona hayo, kwa sababu huko nyuma ilikuwa yanafichwa fichwa, lakini utandawazi sasa unazidi kutusaidia. Kwa hiyo tunapoendelea kusomesha vizazi na vizazi, vitaendelea kusaidia kuupanua Uislamu uweze kufuatwa katika nchi nyingine mbalimbali nje ya Zanzibar. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana. Niwashukuru sana sana kwa kuendeleza mambo ya kheri kama haya, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Na kwa sababu leo ndugu Omari nilikuwa sijajitayarisha, ila kwa ulivyonihadithia kwenye zawadi, basi nitatoa japo 200,000, japo watoto sijui mtajua nyewe mfanye nini. Nitachangia leo leo inshallah ziweze kusaidia kwa zawadi za leo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, na insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awajalie watoto wetu wazidi kuwa na fahamu na waendelee kuhifadhi Qurani, na kwa kweli awawezeshe Mwenyezi Mungu awajalie wafahamu na masomo yao ya skuli na mengineyo insha Allah. Na kwa siku ya leo na baraka yake hii ya mvua na jua kwa pamoja, basi awajalie watoto wetu watakaofanya mtihani wa form 4 kuanzia Jumatatu kesho kutwa, awajalie wafaulu vizuri na waweze kusonga hatua zinazofuata insha Allah. Baada ya kusema hayo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.